Habari kwa siku nyingine tena, bado tupo kwenye saga ya wananchi wa Kisesa na mbunge wao Luhaga Mpina kuondolewa bungeni kwa vikao 15. Sasa kuna mambo ya kujadili. Tulijadili juu ya wananchi kunyimwa au kuporwa haki yao ya kufanya maamuzi bungeni wakati wa kupitisha financial bill, lakini pia kwenye vikao vingine vinavyofuata. Sasa tuje tuiangaze tena katiba kwa mara nyingine. Katiba yetu inafanya recognition ya serikali mbili kwenye maandishi, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na ikatuonyesha moja kwa moja kwamba kutakuwa na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pamoja na yote hayo, imetuonyesha serikali hii ya Jamhuri ya Muungano, kiongozi wake mkuu atakuwa pia ni rais kwenye masuala ambayo si ya muungano yanayohusu Tanzania bara, kwa maana ya Tanganyika. Sasa tujadili hoja hapa kubwa mbili. Tunapokuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye anakuwa ni rais wa upande wa Tanzania bara kwenye masuala ambayo si ya muungano, maana yake ni kwamba huyu rais lazima awe ni mtu wa Tanzania bara ama awe Mtanganyika kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo umuhimu wa Tanganyika kuwa na katiba upo, hilo ni moja. Lakini katika chagizo tu twende kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano. Serikali ya Jamhuri ya Muungano inatambua, manake sasa inatambua kwenye masuala yote ya muungano itakuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia masuala ya usuyo Tanzania bara ambayo si ya muungano yatakuwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. The question is, tumetofautisha vipi mambo ambayo si ya muungano kuto kuingiliwa na wale ambao masuala ambayo si ya muungano hayawahusu kwa upande wa Tanzania bara? Hapa ndipo tunakuja kuiona shida iliyotokea kwa wananchi wa Kisesa na uhalali wa Mpina kuondolewa bungeni unakosekanika hapa. Kutakuwa na bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini hili bunge halija stipulate kwamba kwenye hivi vikao kutakuwa kuna vikao vitakavyohusu masuala ya Tanganyika peke yake. Haija stipulate. Na kwa sababu haija stipulate, maana yake kuna vitu tunatakiwa sasa tuanze kuvihoji na tuanze kuona kwa nini uhalali wa Mpina kuondolewa kwenye vikao vya bunge si halali. Sasa ukiziangalia hizi ibara ya 66 na ibara ya 62, kuanzia pale ibara ya 62 kuendelea mpaka ibara za 70 hapo utaona kuna kitu tumekiona kinaitwa kamati ya bunge, kamati ya hadhi inayohusu masuala ya nidhamu, inayoregulate masuala ya nidhamu kwa wabunge. Hii kamati imeundwa na wabunge wengi, wako kama 19, kama sio 18. Katika miongoni mwa hawa wabunge kuna wabunge ambao si wa Tanganyika, kwa maana si watu wa Tanzania bara. Jambo ambalo lilikuwa linajadiliwa ni swala la kilimo kwenye Wizara ya Kilimo, swala ambalo si la muungano, halihusu kabisa Zanzibar, linahusu Tanganyika. Kwa maana hiyo ni swala ambalo mbunge wa Kisesa akibeba maoni na maono ya wananchi wa Kisesa ambao ni Watanganyika, kwenye katiba wametambulika kama Watanzania bara, walishutumiwa kwamba walikiuka hadhi za kibunge ama za bunge. Sasa ni nani huyu ambaye alikaa kwenye kamati na kutoa judgment kwa wananchi wa Kisesa, dhidi ya wananchi wa Kisesa kwenye swala ambalo si la kimuungano? Kuna mbunge wa Mtambwe si wa Tanzania bara kwenye hii kamati. Kuna Amur Hamisi Mbaruku mbunge wa Tumbe, si wa Tanzania bara. Kuna Haji Amur Haji, mbunge wa Makunduchi, si wa Tanzania bara. Lakini walikaa wakatoa hukumu wananchi wa Kisesa wasishiriki kwenye vikao vya bunge, vikao 15 ambavyo vitahusu masuala pia ya Tanganyika peke yao. Imagine watu wa Tanganyika hawawezi kwenda kwenye Baraza la Mapinduzi Zanzibar wakatoa hukumu kwamba watu fulani ambao ni Wazanzibari wasishiriki kwenye vikao vya Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Lakini Wazanzibari wana uwezo wa kuja kuwaamulia wananchi wa Kisesa kwamba wasishiriki kwenye masuala ambayo yanawahusu Watanzania bara peke yao. Kwa maana hiyo, spika na kamati yake still bado maamuzi yao ni batili, kwa sababu when law inapo contradict katiba, the constitution prevails.